Mtu anakuambia una kifungo cha ulafi, unapuuzia. Kumbe anataka akuokoe uwe na discipline ya kula ili uweze kukaa na watu wa heshima, kwa sababu watu wa heshima huangalia discipline ya mtu. Mwingine ana kifungo cha ulafi wa vinywaji na anakutana na watu ambao ni wa heshima. Mwenzake wa heshima anaagiza soda, yeye anaenda kuagiza Red Bull 5,000. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo ni mfano mmoja, lakini watu wengi wanadharau vifungo vyao. Hata ukimwambia umefungwa hapa haelewi. Wengine wanadharau vifungo vya wao kutokuoa, wanadharau vifungo vya wao kutokuolewa. Anaambiwa kuwa msafi. Binti unataka kuolewa, unavaa kama bibi kizee. Binti unaolewa kila siku unavaa madera tu marefu, umekunjia huku. Nani atakuona madera?